Haleluya, mtu wa Mungu, habari za wakati huu tena, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo acha nije na password hii mbele yako. Kwanza wewe mwana wa Mungu ambaye umekusudiwa na Mungu, lakini umekuwa na shauku kubwa sana ya kufanya ibada au ya kutamani kumuona Mungu katika ibada unazozifanya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba moja kati ya kitu ambacho tulio wengi hatukijui juu ya kile tunachokwenda kukifuata kwenye nyumba zetu za ibada. Cha kwanza unachotakiwa kujua na unachopaswa kukifahamu pindi unapoingia kwenye eneo la ibada, kwanza, ibada ya kwanza ni moyo wako, kwa sababu kinacholeta matokeo ni namna na jitihada ulizotumia wakati wa kufanya ibada yenyewe. Ibada sio miujiza, ibada sio mahubiri tu ya mchungaji atakayehubiri siku hiyo. Ibada sio maombi au mikono utakayowekewa na watumishi wa Mungu. Ibada ni wewe jinsi gani moyo wako ulivyoufungua na ulivyo tayari kujifunza au kuwajibika sawasawa na mazingira yenyewe ya ibada yanavyokuhitaji. Ndio maana leo hii tumegawanyika sana watu kwenye maeneo yetu ya ibada. Kuna mwingine anakwenda ibadani, anarudi anasema nimemwona Mungu. Alafu kuna mwingine anatoka hapo hapo kwenye kanisa hilo hilo anasema leo sijamuona Mungu, yaani leo ibada leo ilipoa. Si kwamba ibada ilipoa, wewe ndio ulipoa. Mara nyingi sana ibada ni wewe, ibada ni mimi, ibada ni mtu mwenyewe. Kwa maana wewe moyo wako ukiufungua na ukawa tayari kuifanya ibada yenyewe, ghafla wewe unageuka kuwa ibada. Ukigeuka wewe kuwa ibada, automatically hiyo ibada lazima iwe na manufaa na iwe na majibu mengi juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu na ndio maana Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ikiwa kama Biblia inakwambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ni wewe. Kwa hiyo wanadamu ndo tunapaswa kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kufanya ibada, sio tena aweko mtu mwingine mbadala ambaye atakayeandaa moyo wako ili wewe ufanye ibada. Tafuta wewe kuwa sababu ya wengine wafanye ibada. Huwa watu wengi mara nyingi sana tumekuwa tukitafuta kuona watu fulani ndio angetufanya sisi tufanye ibada. Hatutafuti kuwa sisi sababu ya wengine kufanya ibada. Mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, nataka nikwambie ibada ni kitu ambacho ukifanya ni kwa faida yako mwenyewe, na hata usipofanya bado ni kwa sala yako mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndo umeenda kutafuta msaada wa Mungu. Ikiwa kama wewe ndo umeenda kutafuta msaada wa Mungu, kwa hiyo wewe ndo inatakiwa uwajibike, ufikiri ni namna gani nitakavyoweza kufanya ibada ili niweze kukutana na mkono wa Mungu. Ndio maana naambia kila kitu ni kwa nguvu. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ni kwa nini amesema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu? Sio wanaowekewa mikono, sio wanaotaka kuombewa, sio waliokuja. Kitendo cha wewe kufungua moyo wako kwa ajili ya ibada na ukatoa ushirikiano juu ya ibada unayoifanya, lazima tu ukutane na matokeo chanya. Kwa nini? Kwa sababu tayari umefungua moyo wako, tayari una utayari wa kupokea na kufanya kile unachotakiwa kufanya kwenye eneo la ibada. Kabla ya yote na kabla hujafanya chochote, ukishafika kwenye eneo la ibada, cha kwanza kinachokupaswa ujue ni kwamba nimekuja kufanya nini. Ukishatambua na ukashajua kwamba nimekuja kufanya nini, kile kitendo cha kujua kilichokufanya uwepo katika mazingira hayo ndicho wajibika nacho na ndicho ambacho unakitazamia kukifanya. Usiende kwenye ibada kama vile mwanafunzi ambaye anaingia kwenye mtihani akiwa na majibu mfukoni, ambaye anajua kabisa swali fulani litatokea nitajibu hivi. Nenda kana kwamba ujui nini kitatokea. Lakini pia ukifika kwenye eneo ibada, omba kana kwamba una wakati mwingine tena ambao unaweza ukaupata, ukaomba kwa sura hiyo utakaoomba siku hiyo. Geuza moyo wako ugeuke kwa ibada, na kuhakikishia hutokaa ukajuta hata siku moja kwenye ibada yoyote utakaoenda kwa sura na kwa picha kama hiyo, ukiwa umeutazama tu uso wa Mungu na umeenda kwa lengo la kutaka kuwa ibada wewe mwenyewe. Nakwambia mtu wa Mungu, hutokaa ukajutia siku zote za maisha yako, lakini utakuwa ni mtu mwenye kujifurahia sana sana sana. Lakini sasa hivi tumekuwa na kasumba nyingi sana za kwamba yani leo ibada ilipoa, Ni kiongozi wale wa ibada mimi sikumuelewa. Hapana, sehemu ambayo ilipo itakiwa wewe uichangamshe isipoe. Pale ambapo kumuelewa kiongozi wewe itakiwa ueleweke. Sasa eleweka wewe, yani wewe fanya ya kueleweka, ili hata kama kiongozi akueleweka, lakini waweko wawili watatu, naambia ila fulani leo nimetamani alivyofanya ibada, alivyokuwa naomba, alivyokuwa naimba, jinsi alivyokuwa anacheza, yani kile ulichokuwa nakifanya ilikuwa ni ibada kwako. Yaani kila kinachoendelea kwenye eneo la ibada kwako kiligeuka kuwa ibada. Mara nyingi sana baba zetu au mitume tunaowasoma kwenye Biblia hawakufanya ibada kana kwamba ni kitu ambacho wamekuja kujaribu. Walifanya ibada kama sehemu ya maisha yao, lakini pia walitumia nguvu kubwa, nguvu nyingi walipoingia kwenye eneo la ibada. Walikuwa ni watu wenye kung'ang'ania, wanataka kitokee chochote, wanataka kifanyike chochote. Kwa hata wewe nataka nikwambie kwamba unapokuwa kwenye eneo la ibada usikubali kutoka kama ulivyoingia. Lazima iwekwe akili, yani iwekwe akili inayokuambia kwamba hapa leo nimekuja kukutana na majibu ya maswali nilionayo kuhusiana na maisha yangu, lakini tu si maswali nilionayo, nahitaji kujua vingi nisivyovijua kwenye ufahamu wangu. Usitake kujua unavyotaka kuvijua, taka kujua vile ambavyo Mungu ametaka kukujuza siku hiyo. Sasa ni kwa nini nilihusisha hata ule mfano wa kwamba unaingia na majibu darasani, unaingia na majibu, unaingia na majibu kwenye chumba cha mtihani, unaingia na majibu kwenye chumba cha mtihani. Nimehusisha mfano huu kwa sababu kitendo cha wewe kwenda mbele za Mungu alafu umeenda mbele za Mungu, lakini pamoja na kwamba umeenda mbele za Mungu kuna majibu ambayo unatarajia kwamba lazima haya ndio yawe majibu. Kile kitendo cha kwenda kwa sura hiyo na kwa picha hiyo, wewe jua tu kabisa kwamba hapo umeenda kwenye chumba cha mtihani ukiwa na majibu mfukoni. Sasa matokeo yake mwalimu naye amejua kwamba una majibu mfukoni, au wasimamizi wa mtihani au walioandaa mtihani ameshajua kwamba wanaokuja kuufanya huu mtihani tayari wana majibu ya huu mtihani tuliokuwa tumeuandaa. Kwa hiyo kitakachoendelea hapo ni kukubadilishia mtihani, na ndipo utakapofika kule utajikuta kila kitu ni kama hakieleweki. Kwa nini? Ni kwa sababu majibu uliokuwa umeandaa na kinachoendelea kwenye chumba cha mtihani ni vitu viwili tofauti. Ndo wengi tunaenda kanisani tukiwa na picha na matarajio ya namna hiyo kwamba lazima kikafanyike kitu fulani, au nitaenda kumkuta mtu fulani, au ataenda kusimama mtu fulani. Kitendo cha kufikiri kwamba lazima asimame mtu fulani ndo utaielewa hiyo ibada, au utajisikia kufanya ibada. Wewe jua tu kabisa kwamba bado hujageuka wewe mwenyewe kuwa ibada. Ili ufanye ibada, kwanza geuka wewe kuwa ibada. Geuza maisha yako kuwa sehemu ya ibada. Hata unapokuwepo eneo la ibada, hakikisha ufahamu na akili vimegeuka kuwa sehemu ya ile ibada. Kwa hiyo hata kama ibada unaona kama imepoa, jitafute, kwa nini nimepoa? Yaani jiulize, ni kwa nini nimepoa? Hapana, nimekuja kufanya nini? Nimekuja kumtafuta Mungu. Kuwa na namna nyingi za wewe mwenyewe kuchangamka, kutafuta uso Mungu, yaani mwenyewe kuhamasika kufanya kilichokufanya ukawepo katika mazingira ya ibada. Hiyo ni password nakupa leo. Hicho ni kitu ambacho nakwambia ukikifanyia kazi na ukiwa ni mtu kila unapokuwepo kwenye eneo lolote linalohusu ibada, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni popote pale, yaani wewe unataka uwe kipaumbele kwa kila jambo, hutokuwa na ibada ambayo utasema ilipoa. Kwa kila ibada kwako itakuwa ni sherehe. Kwa nini? Kwa sababu tayari moyo wako umegeuka, maisha yako yamekuwa ibada, moyo wako umekuwa ibada. Kwa mtu wa Mungu, jitahidi sana kukaa kwenye picha na kwenye maeneo ya namna hiyo na kwa sura kama hiyo. Mimi nipo katika mazingira au kwenye nyumba za ibada kwa muda mrefu, na kwa kuwepo kwangu, hiyo ndio password niliyojichukua, ndio password pekee ambayo nimeigundua baada ya kuwepo sana kwenye mazingira ya ibada. Sante baba, sante kiongozi wangu, sante mchungaji wangu, asante mlezi wangu ambaye wewe ndio umekuwa sababu ya mimi kuelewa hata haya ambayo nilikuwa siyajui kwamba nayo yapo ndani ya ibada. Sante sana baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Najivunia sana wewe kwa sababu umegeuza maisha yangu kwa sasa kuwa ibada. Leo hii siwezi nikalaumu mtu kwamba ibada imepoa, ibada haijapendeza, ibada haijachangamka, kwa sababu nimeshajua kwamba ibada ni mimi. Moyo wangu kugeuka kuwa ibada, basi Kama ibada itapoa, basi mimi ndo nimepoa, wala sitolaumu mtu, wala sitaona niliowakuta wamepoa, ila nitaona mimi ndo nimepoa. Kwa sante Baba, mtu wa Mungu, nakupa naye password hiyo. Jifunze kitu, elewa kitu, tusonge mbele, tuendelee kuchuchumalia wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo.